Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe walioamini na wasioamini. Leo nakuja tena baada ya kutoonekana kwa muda mrefu, nakuja na mada inayosema hofu ya washirika kuhama makanisa imewafanya wachungaji wasihubiri kweli. Hofu ya washirika kuhama makanisa imefanya wachungaji wasihubiri kweli. Ni nadra sana sasa kuingia katika kanisa ukamsikia mchungaji anakemea dhambi. Ni nadra sana kuingia katika kanisa ukasikia mafundisho ya acha ulevi, uzinzi, uchawi. Ni nadra sana, huwezi kupata. Ni nadra sana kuingia katika kanisa ukasikia maonyo ya kibibilia ama injili ya toba iletayo ondoleo la dhambi. Ni nadra. Leo mahubiri yanayohubiriwa makanisani ni mahubiri ya unabii na mahubiri ya mtabarikiwa toweni, mahubiri ya Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Ni aibu ya kanisa, ni fedheha ya kanisa, ni aibu ya wachungaji, ni aibu ya maaskofu. Ukweli umekataliwa ili kulinda watu wasiondoke kanisani, maana watu wa leo hawaitaki kweli. Mitume walihubiri toba, Yesu alihubiri toba, manabii walihubiri toba. Matendo 3:19 nasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, upate kuja kuburudishwa kwa mwana wa Adamu. Biblia inasema tubuni basi mrejee. Leo wazinzi wako kanisani, hakuna injili ya toba. Wanakwaya, mwenyekiti anachukua nani, mwalimu anachukua msoro, soro anachukua nini, ni uzinzi umejaa, wachungaji wamekaa kimya, kwa sababu akihubiri watahama, hawataki hizo injili. Akisema uzinzi ni dhambi watahama, akisema ulevi ni dhambi watahama, akionya kwaya itaacha kuimba watahama. Kwa hiyo mchungaji anaona heri akae kimya, ahubiri upako, deliverance, Yesu anakomboa, mtakuwa matajiri, wamletee hela ale, watu waende motoni. Injili ya toba ni injili ya Yesu. Mathayo 3:2 inasema Yesu akahubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umewakaribia. Yesu alihubiri akiwaambia watu habari ya toba. Wagalatia 5:19 inasema matendo ya mwili ndio haya, ni uasherati, ulevi, wivu, fitina, sala, faraka, uzushi, kiburi, uchawi, uadui, ibada ya sanamu, ulevi na mambo kama hayo. Lakini leo sauti za maonyo zimekoma makanisani. Wanawake wanaingia wamevaa visuruali kanisani, wachungaji wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Wewe na hao nao wahubiri wote ongozana kwenda jehanamu. Watu wananyoa nyusi kanisani, Mungu kawaumba ni wema, wanawake wananyoa nyusi, wachungaji wanasema Mungu haangalii mwili. Watu wanavaa vimini kanisani, wababa wananyoa denge. Mchungaji anasema Mungu angalie, leta sadaka, upako, mafuta, Mungu anaangalia roho. Si kweli. Mumekwenda, mkumbo umewakumba, mkumbo wa washiriki umewakumba wachungaji, wachungaji wamekumbwa na utapiamlo wa kiroho, jehanamu wanakwenda. Nikisema hivyo wananichukia, wananipiga mawe. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9-10 nasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Kama washirika hawajaambiwa habari ya toba, wachungaji wanaogopa watahama, sadaka zitaisha. Hawajaambiwa habari. Leo wachungaji washirika wana sauti juu ya wachungaji, anamwambia hubiri hiki, hubiri hiki, fanya hivi, fanya hivi, na wachungaji wanafanya. Kama leo kanisa wamama wanaingia na visuruali, wanaingia wamenyoa panki, wanaingia wamenyoa nyusi, wanaingia kanisani na vimini. Wachungaji wanasimama mbele, wanajionea vituko mbele kwenye miguu ya wamama.
Lakini hawawezi kuambia vaa vizuri, watahama, hela itaenda. Hawawezi kuambia acheni kunyoa nyusi, acha kunyoa nyusi na kupaka mkaa, kwa lugha nyingine tiwanja. Hawawezi kusema. Kwaya zimejaa uzinzi uliopindukia, ni uzinzi wa Sodoma na Gomora. Wachungaji hawawezi kuzionya, kisa wanaogopa watu watakimbia kanisa. Naomba ni washauri wachungaji, waacheni waende, hubirini kweli waende. Biblia inasema jicho lako likikukosesha ling'oe, heri uingie mbinguni bila jicho. Hubirini ukweli wahame. Hubiri ukweli wazinzi wahame. Hubiri ukweli wazinzi wahame. Hubiri ukweli. Hubiri ukweli wachawi wahame. Hubiri ukweli walevi wahame kanisa. Lakini wewe baki katika njia kuu. Watakutukana, watakusingizia, watataka ufanane na wao, lakini wewe hubiri ukweli. Ukihubiri ukweli, Mungu atakutetea. Nitakuletea ushuhuda katika kipindi kifuatacho. Naitwa Mchungaji Joseph Petro, napatikana Chamwenda, uwanja wa Mbuzi. Karibu sana katika channel yetu ya YouTube iitwayo Maisha Bora TV. Tafadhali subscribe, like na Mungu akubariki. Amen. Bye bye.